Jumapili ya tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Ujumbe wa leo unasema najua mtetezi wangu yu hai. Ujumbe wa leo una kichwa cha somo kinachosema ninajua mtetezi wangu yu hai. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu, muumba mbingu na nchi, ninakuinua Mungu, ninakushukuru Mungu. Asante kwa Jumapili ya tarehe 18 ya mwezi wa kwanza mwaka 26. Angalia jumuiya yote iliyokusanyika mahali hapa kwa ajili ya kusikiza maneno yake ya uzima. Yesu Kristo, tuko mbele zako nao wa kike na kiume, tumejiita kwa ajili ya kukuabudu na kukutumikia wewe. Tazama muda huu, mfalme wa amani, tunapoenda kuketi na kusikia maneno yako ya uzima. Tazama Bwana, ninapoenda kunena maneno yako ya uzima, ninaomba Roho Mtakatifu akapite, ninaomba Roho Mtakatifu akapite, Roho Mtakatifu akajuza habari wa mama, Roho Mtakatifu akapasha habari wa baba na vijana kupitia maneno ya uzima Jumapili ya leo. Yesu Kristo, ninaamini ya kwamba nguvu yako na ukuu wako inaenda kujidhihirisha wakati napoenda kutamka maneno ya uzima. Yesu, ninaomba ukanitumie kama chombo chako sipika. Roho Mtakatifu akanene ndani yangu, mimi nikachambe tu mbele zako mfalme wa amani. Ninakataa kila maajenti, ninakataa kila malango ya kushimo, ninakataa kila roho za wachawi katika neno la asubuhi ya leo. Tuweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, bali nguvu yako na uwezo wako ukapate kupita na kujidhihirisha. Sote tuseme amina.
Amen.
Mshangilie Yesu kwa makofi mengi kabisa. Mshangilie tena Yesu kwa makofi mengi kabisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sura Ayubu 19 ndiyo 25.
19. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Lakini mimi najua ya kuwa
Anasema, lakini mimi najua ya kuwa
mteteaji wangu yu hai,
mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa
na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi.
hatimaye atasimama juu ya nchi,
Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi,
na baada ya ngozi yangu kuharibiwa.
lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu,
Anasema, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu. Endelea mpaka 27.
nami nitamwona mimi nafsi yangu,
Nami nitamwona mimi nafsi yangu,
na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine.
na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine.
Mtima wangu unazima ndani yangu.
Anasema mtima unazima ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nenda kitabu cha Ufunuo 1:7 mpaka 8, alafu turudi kutoa maelezo. Najua mtetezi wangu yu hai. Ufunuo 1:7 mpaka 8. Tutarudi hapo baadaye.
Tasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Ndiyo mtumishi wa Mungu.
Neno la Mungu linasema, tazama yuaje na mawingu,
Ndiyo. Anasema tazama yu aja na mawingu, na kila jicho litamuona.
na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia
Na anasema nao waliomchoma na kabila zote za dunia
wataomboleza kwa ajili yake.
wataomboleza kwa ajili yake.
Naam, amina.
Naam, amina.
Mstari wa 8.
Ishia hapo. Yesu Kristo mtetezi wetu ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyu Ayubu, wasomaji wa Biblia tunamjua. Ayubu alikuwa ni mkamilifu. Ayubu alikuwa ni mnyofu. Ayubu alimcha Mungu na pia hakuonekana na uovu aina yote ile. Huyu Ayubu shetani aliamua kumshutumu. Shetani aliamua kumshutumu Ayubu mbele za Mungu, akisema ya kwamba huyu Ayubu anakutumikia kwa sababu ya baraka alizonazo. Yesu Kristo akamruhusu shetani hamjaribu Ayubu, lakini asimuue. Wasomaji wa Biblia wanaelewa, nataka nitoe mwanzo ili kusudi tuweze kuelewana. Lakini Ayubu licha ya shetani kumjaribu, nazungumza Ayubu sura ya kwanza. Licha ya shetani kumjaribu, huyu Ayubu alikuwa na mali, alikuwa na ng'ombe Ngamia na kondoo. Huyu Ayubu alikuwa na watoto 10, wana 7 na binti 3. Huyu Ayubu alikuwa na marafiki. Leo kuna mtu anatafuta marafiki. Wakina Elifazi, wakina Bildadi, wakina Sofari walikuwa marafiki wa Ayubu. Lakini Ayubu alizungumza hii sentensi, mtu wa Mungu. Alikuwa akipitia katika mateso magumu sana. Alikuwa anapitia kipindi kigumu sana. Hicho kipindi alikuwa amepoteza mali yake, alikuwa amepoteza watoto wake. Alikuwa Ayubu mwili wake umeugua magonjwa ambayo ni majipu yamepiga mwili wake mzima. Lakini licha ya mateso yote, licha ya maumivu yote, Ayubu hakuwahi kumkana Mungu. Ayubu hakuwahi kumkufuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu wakati anapitia maumivu hayo alisema najua. Hakuwahi kusema nadhani. Ayubu hakuwahi kusema nadhani. Ayubu hakuwahi kusema ninatumaini. Ayubu alisema ninajua mtetezi wangu yu hai. Ijapokuwa Elifazi, Bildadi na Sofari walimgeuka Ayubu, lakini Ayubu hakujali. Alisema mimi najua mtetezi wangu yu hai. Ndio maana mstari wa 26 anasema ijapokuwa mwili wangu utaharibika, lakini mimi nitaenda kumuona nani? Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa siku ya leo nimeleta ujumbe ili kutufundishane huu mwaka 26 Yesu Kristo ndiye mtetezi wetu. Ninapozungumza nini mtetezi, nazungumza ni mtu anayekomboa, ni mtu anayesimamia kutetea haki. Pia huu mtetezi ni mtu anayelipa deni la mwingine. Yesu Kristo ametukomboa, tunajua sote. Yesu Kristo alilipa deni pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Sasa tunapokuwa na mtetezi katika maisha yetu, tunatakiwa tujifunze ya kwamba tuwapo duniani kuna changamoto na shida zipo, lakini yupo mtetezi wetu ambako yu hai. Hakuna mtu ambaye ashafikia kipimo cha Ayubu, ambaye amepoteza watoto, amepoteza mali, ameugua ugonjwa wa majipu aliyokuwa naye Ayubu. Hakuna kipindi ambacho mtu amekipitia hicho kipindi. Ayubu anakiri hayo maneno kuonyesha imani thabiti. Ninapoleta ujumbe kwamba najua mtetezi wangu yu hai, ninamaanisha kwamba ukiri imani thabiti, uwe na imani ya msingi mwaka 26 ya kwamba hutatikisika kwa namna yote ile. Maadamu upo ndani ya Yesu Kristo, hakuna kitu kitakachokutikisa. Ayubu hakuwahi kutikisika. Mke wake anamwambia mkufuru Mungu. Wakati mwingine Ayubu anafikia hatua anailani siku yake ya kuzaliwa. Amlani Mungu anailani. Na kwenye dunia wapo watu, lakini sio wapo watu huko nje ya dunia. Yaani wamejiuliza kwa nini nilizaliwa? Kwa nini niko mahali hapa? Ayubu alipitia hicho kipindi kigumu sana. Alipitia kipindi cha mateso sana. Lakini akasema ninajua mtetezi wangu yu hai. Nataka nikupe mifano miwili ya kimwili, alafu nikuonyeshe kiroho Yesu Kristo anakuwa mteteaji wa kivipi, alafu tuweze kuendelea. Mifano inayojulikana, wakili mahakamani na pia mdhamini au mlezi wa mtoto yatima. Utaweza kunielewa. Wakili mahakamani. Kila mtu aliye kusikia wakili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anapokamatwa au ameshtakiwa, amepelekwa mahakamani, Kichwa mahakamani, hawezi kujitetea, hana ushahidi wa kutosha, na hukumu iko karibu. Huyo mtu alishtakiwa yuko peke yake, yuko mahakamani, ndiye anakosa anaonekana anaiba, ndiye anakosa anaonekana ameshutumiwa, yuko mahakamani peke yake, hana msaada. Lakini ghafla ghafla wakili anaingia mahakamani, anasimama mbele yake, anatoa ushahidi, anasema kwa niaba yake, na pia anampa mzamana. Maana kitu gani nataka nikufundishe siku ya leo? Katika maisha yetu ya kiroho, Yesu Kristo ni wakili.
Amen.
Yesu Kristo ni wakili kwa sababu gani? Anatuombea kwa Baba. Yesu Kristo anatusemea kwa Baba. Yesu Kristo anatetea haki zetu kupitia damu yake. Waraka wa kwanza Yohana 2:1. Some mtu wa Mungu. Maana bila wakili mtu anahukumiwa. Nataka uelewe mtu wa Mungu, bila Yesu dhambi inatuhukumu. Ndio maana tunapohubiri Injili tunaambia watu usipompokea Yesu Kristo kabla hujafariki utaenda kuzimu. Watu wanasema tunawatishia. Yaani maana yako umekufa kabla hujampokea Yesu Kristo na kumwamini, hukumu inakustahili. Kwa sababu umekufa hujaliamini jina la nani? La Yesu Kristo. Waraka wa kwanza Yohana 2:1-2, ya kwamba Yesu Kristo anatetea haki zetu kupitia damu yake. Soma hapo waraka wa kwanza Yohana 2:1.
Tasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Watoto wangu wadogo nawaandikia haya
Watoto wangu wadogo nawaandikia haya
ili kwamba msitende dhambi.
ili kwamba msitende dhambi,
Na kama mtu akitenda dhambi,
na kama mtu akitenda dhambi,
tunaye mwombezi kwa Baba.
ishie hapo kwanza. Anasema kama mtu akitenda dhambi. Tushangalia waraka wa kwanza Yohana 1:8 anaposema kwamba tukisema hatuna dhambi tunadanganya, maana yake anazungumza habari ya makosa. Yaani sisi tunapokuwa kumwamini Yesu Kristo tunafanyaga makosa. Nimekupigia simu, uko wapi mtumishi wa Mungu? Kaniambia ninafika dakika 10, alafu ukafika 30, dakika 30, ushafanya makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuuliza ulikuwa wapi? Kaniambia nilikuwa kwa jirani. Kumbe ulikuwa kwa jirani, ulikuwa kwako. Makosa tayari. Hapa anasema tukitenda dhambi, maana yake ni makosa anayozungumzia pale. Tunaye nani? Mwombezi. Mstari wa pili anasemaje?
Mstari wa pili anasema, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi.
Ndiyo. Naye ndiye kipatanisho,
Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu,
naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu,
wala si kwa dhambi zetu tu,
wala si kwa dhambi zetu tu,
bali kwa dhambi za ulimwengu wote.
bali kwa dhambi za nini?
Ulimwengu wote.
Yupo mtetezi pekee Yesu Kristo, ambao mwaka 26 mtu atakayemjua kama mtetezi ndiye aliyeweza kukomboa ulimwengu mzima katika habari ya dhambi. Wakati ulimwengu unateswa na dhambi, Yesu Kristo anakuwa mtetezi wako. Kwa sababu gani? Alikufa pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano wa pili uweze kunielewa. Mdhamini au naweza kusema mlezi au mdhamini wa mtoto yatima. Nataka unielewe siku ya leo ya kwamba nataka nikupe maana ya mtetezi. Ni mfano unaojulikana ili kusudi uweze kunielewa. Mtoto wazazi wake wamekufa, hawapo. Hana mtu wa kumhudumia, hana mtu wa kumlipia school fees, hana mtu wa kumlipia ada, hana mtu wa kumpa mahitaji. Anatokea mzazi mmoja anasema atamchukua. Anamchukua kufanya nini? Kumlipia mahitaji. Anamchukua kufanya nini? Kumhudumia na kumwezesha. Hiyo inamaanisha nini? Mfano, sisi tulikuwa yatima. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tulikuwa tumepotea. Isaya 53:6, usisome mtumishi wa Mungu. Anazungumza tulikuwa tumepotea kama kondoo. Tulikuwa hatuna tumaini. Lakini Yesu Kristo ametupenda, ametuthamini, amekuwa mchungaji mwema, amekuwa mtetezi katika maisha yetu.
Ndio maana Zaburi 23 mstari wa kwanza anazungumza ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mchungaji mkuu sio mchungaji anayekuongoza. Tuna mchungaji mkuu hapa duniani. Shangaa watu wanaelekea wachungaji wanawasifia Bwana utukufu kumpa Mungu, akisema baba huyu mchungaji wangu si nini, anatukuza na mpamba mchungaji. Mimi sijawahi kumpamba mchungaji hata kama yuko kanisani. Nampamba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mchungaji mkuu, mchungaji mwema ni Yesu Kristo. Soma Biblia yako vizuri. Hakuna mchungaji mwema hapa, mchungaji ni Yesu Kristo. Ndio maana anasema ya kwamba sitapungukiwa na kitu. Kwa nini hatapungukiwa na kitu? Kwa sababu yupo mtetezi ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa nataka tuone kitabu cha Esther. Wangapi wanajua kitabu cha Esther? Walio kusoma kitabu cha Esther wanyoshe mikono kanisa. Amen. Kitabu cha Esther, nataka nikupe ujumbe mmoja kidogo. Hakijaandikwa Mungu, hakijaandikwa Yehova, hakijaandikwa neno Bwana. Sura zote za Esther hakina neno Mungu, Bwana wala Yehova, hakina Esther. Lakini kitabu cha Esther, Mungu alikuwa akitetea watu.
Yes, yes, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu alikuwa akitetea watu. Nitakwenda kuonyesha kidogo siku ya leo iweze kuona ni yupi aliye mtetezi wa maisha yetu. Mtumishi wa Mungu, nisome Esther 1 mpaka 22. Esther 1. Siku ya leo naamini mtu wa Mungu utatoka tu bure hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio.
Zamani za Ahasuero, naye huyo Ahasuero alimiliki toka bara Hindi mpaka Kushi,
Mpaka Kushi, ndio.
juu ya majimbo 127.
Juu ya majimbo 127.
Siku zile mfalme Ahasuero alipoketi katika kiti cha enzi cha ufalme wake
Siku zile mfalme Ahasuero alipoketi katika kiti cha enzi cha ufalme wake
huko Shushani ngomeni,
huko Shushani ngomeni,
mwaka wa 3 wa kumiliki kwake,
mwaka wa 3 wa kumiliki kwake,
ikawa aliwafanyia karamu maakida wake wote
ikawa anafanyia karama akida wake wote na wajumbe wake
na wajumbe wake na wakuu wa Uajemi na Umedi na watu wenye cheo na maakida wa majimbo wakihudhuria mbele zake.
na wakuu wa Ajemi na Wamedi na watu wenye cheo na maakida wa majimbo wakihudhuria mbele zake.
Akawaonyesha utajiri wa ufalme wake,
Akaonyesha utajiri wa ufalme wake,
utukufu na heshima na enzi yake bora siku nyingi,
utukufu na enzi na heshima na enzi yake bora siku nyingi.
maana siku 180
Maana siku 180. Ishia hapo kwanza, simama hapo mtumishi wa Mungu. Mfalme Ahasuero aliandaa maonyesho ya kitaifa. Yaani mimi huwa nayapenda ni maonyesho nini?
ya kitaifa.
Ya kitaifa. Hayo maonyesho ya kitaifa yalikuwa ni maonyesho ya kuonyesha utajiri wake kwa watu walio chini ya uwezo wake. Hayo maonyesho yalifanyika siku 180, ni sawa na siku miezi 6. Sasa cha kutisha nataka nikuonyeshe kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9, tutasoma tutaendelea. Mungu anataka kuonyesha kwamba yeye hana mamlaka ya vitu vyote. Yeye falme zote za kidunia zinamtii yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wakati Biblia inasema kwamba itini mamlaka iliyo kuu, hajasema mamlaka ya duniani. Unajua watu wanasoma Biblia kidogo wanakimbia. Mtumishi wa Mungu anakuta anarudia watu itini mamlaka iliyo kuu. Kwa hiyo serikali kama ya Tanzania muwe kwamba watu wote wavute bangi na mimi nivute bangi. Siwezi. Anaposema itini mamlaka kuu, anazungumza mamlaka iliyoko wapi? Mbinguni kwanza. Chunguza.
Amina.
Serikali inasema watu wote wavute bangi. Je, mamlaka ya mbinguni inasemaje?
Amina, amina.
Mamlaka iliyo kuu tunaitia kwanza mbinguni, ndio tunakuja kuitii mamlaka iliyoko duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mfalme Ahasuero alivyoandaa hiki kipindi cha maonyesho, mstari unaofuata, endelea msomaji, uje uone ya kwamba kitu gani kiliendelea cha kutisha sana. Endelea mstari unaofuata, mtu wa Mungu.
Mstari wa 5 anasema hata siku hizo zilipotimia, mfalme akawafanyia karamu watu wote waliokuwapo huko Shushani ngomeni,
Ndiyo. Anasema hata siku hizo zilipotimia, mfalme akawafanyia karamu watu wote waliokuwa huko Shushani ngomeni, wakubwa kwa wadogo, muda wa siku 7.
wakubwa kwa wadogo, muda wa siku 7 katika behewa la bustani ya ngome ya mfalme.
Angishia hapo. Sasa kilichojitokeza, mtu wa Mungu, nashangaa sana. Mfalme baada ya yale maonyesho akaandaa karamu kubwa ya kula na kunywa. Akaandaa karamu kubwa ya kula na kunywa ili kufurahisha mwili na tamaa zake, ambao ni kawaida ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes. Amen.
Akaiandaa hiyo karamu watu wale na kunywa. Endelea mpaka mstari wa 9, alafu tuweze kuendelea mbele.
Wa 6.
Ndiyo.
Palikuwa na mapazia ya bafta nyeupe na samawi yamefungiwa kamba za kitani safi za rangi ya zambarau na pete za fedha na nguzo za marumaru.
Palikuwa na mapazia ya bafta nyeupe na samawi, yalifungiwa kamba za kitani safi na rangi za zambarau na pete za fedha na nguzo za marumaru
Na pia na vitanda vilikuwa vya dhahabu na fedha juu ya sakafu ya marumaru,
na vitanda vilikuwa vya dhahabu na fedha. Endelea mtu wa Mungu.
mawe mekundu na mawe ya manjano, na wakawanywesha kileo katika vyombo vya dhahabu
Wakawanywesha kileo katika vyombo vya dhahabu
na vilikuwa mbalimbali,
na vilikuwa mbalimbali.
na divai tele ya namna ya kifalme sawasawa na ukarimu wa mfalme.
Ndiyo, endelea.
Kunywa kulikuwa kama ilivyoamriwa bila.
Ishia hapo. Kunywa kulikuwa kama kulivyoamriwa. Baada ya kumaliza kuonyesha maonyesho ya kitaifa siku 180, akaamua kutenga ile siku nyingine, aliandaa karamu ya watu kula na kunywa. Kwa kunywa na kula kulikuwa kuna sharti. Sasa angalia mfalme Vashti, Malkia Vashti alichokifanya, kwamba uje uone ya kwamba wakati ambapo Mungu hayupo sehemu, Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ambapo hakuna Mungu, huwa Mungu anazungumza kimya kimya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Aliwahi kunifundisha jambo hilo Mungu. Yaani mahali ambapo unaona kwamba wamchi Mungu, Mungu anazungumza pale.
Yes, amen.
Huwa anazungumza kimya kimya, anazungumza kimya kimya akimaanisha nini? Kuna kitu anataka kufanya. Hapa kitabu cha Esta tunazungumza Mungu wala Bwana wala Yehova, lakini utaona matendo makuu ya Mungu ambayo anazidi kuyafanya. Mstari wa 8, mtu wa Mungu, endelea pale ukatize bila mpaka 9.
Mstari anasema kunywa kulikuwa kama ilivyoamriwa bila sharti,
Kunywa kulikuwa kama ilivyoamriwa bila sharti,
maana ndivyo mfalme alivyoagiza watumishi wa nyumbani,
ndivyo mfalme alivyoagiza watumishi wa nyumbani,
kila mtu afanye apendavyo.
kila mtu afanye apendavyo. Endelea.
Tena Vashti malkia naye akawafanyia karamu wanawake ndani ya nyumba ya kifalme.
Tena Vashti malkia naye akawafanyia karamu wanawake ndani ya nyumba ya kifalme mfalme wa Ahasuero.
Hata siku ya saba mfalme alipofurahiwa moyo wake kwa divai,
Hata siku ya saba mfalme alipofurahia moyo wake kwa divai,
aliwaamuru Mehumani, Bista, Kona, Bigta, Abagta, Zethari na Karkashi, wale wasimamizi wa nyumba ya saba,
aliwaamuru Imani, Bista, Algonita, Abata, Zadari, Karkashi, wale wasimamizi wa nyumba ya saba
walihudumu mbele za mfalme Ahasuero.
walihudumu mbele ya mfalme wa Ahasuero.
Sema wamlete Vashti malkia mbele ya mfalme,
Wamlete Vashti malkia mbele ya mfalme, amevaa taji ya kifalme,
amevaa taji ya kifalme, ili kuwaonyesha watu na maakida uzuri wake,
ili kuonyesha watu makila uzuri wake.
maana alikuwa mzuri wa uso.
Ishia hapo. Hiyo karamu najua iliandaliwa kufanya nini? Ile karamu ya kunywa na kula ilivyoandaliwa, kwa sababu ana kiburi, tunajua mali inaleta kiburi na jeuri. Sasa Malkia Vashti ambao mume wake ni Ahasuero, akamwambiaje? Hajipambe, haje kwenye karamu ile ili kusudi aonyeshwa nini? Uzuri wake walevi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini basi Vashti aligoma. Hivi unamuelewa Mungu? Vashti kitendo cha kukataa kutii amri ya mfalme Ahasuero sio akili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli alikuwa mzuri wa uso, lakini alimkatalia mfalme Ahasuero, akasema aende. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mstari nitasoma mstari wa 9 anasema wamlete Vashti malkia mbele ya mfalme wa Ahasuero, amevaa taji ya kifalme ili kuonyesha watu makila uzuri wake, maana alikuwa mzuri wa uso. Maana yake kuanzia mstari wa 19 na kuendelea, Vashti alidharauliwa. Eti una mume wako anakuambia siku ya sherehe jipambe. Sidharau hizo mtu wa Mungu. Alidharauliwa Vashti. Lakini licha ya kwamba Vashti kudharauliwa, Mungu alizidi kufanya mambo kimya kimya. Turuke tu mstari wa 19. Nenda mstari wa 19. Habari ni ndefu kidogo, nataka nifupishe. Nenda mstari wa 19, mtu wa Mungu.
Basi mfalme akaona vyema
Basi mfalme akaona vyema
na itoke kwake amri ya kifalme,
itoke kwake amri ya kifalme,
nayo iandikwe katika sheria za Waajemi na Wamedi,
naye iandikwe katika sheria za Wajemi na Wamedi, isitanguke ya kwamba
isitanguke ya kwamba Vashti asifike tena mbele ya mfalme
Vashti asifike tena mbele ya mfalme,
na umalkia wake mfalme umpe mwingine aliye mwema kuliko yeye.
Ishia hapo. Yamkini umepoteza fursa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, yamkini Yamkini umepoteza watoto, yamkini umepoteza mali kama Ayubu, lakini nataka niseme ya kwamba kupoteza fursa sio kupoteza mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo lipo jambo analiandaa kwenye maisha. Vashti aliamua kuvuliwa umalkia, kuwa mtu wa kawaida. Najua ukiwa malkia alafu unatolewa umalkia, wewe kiongozi mkubwa alafu unashuka, sio jambo la kawaida. Hata kama sio mimi siwezi kukubali. Sio jambo la kawaida, na sio jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida, mtu wa Mungu. Sio jambo la kawaida. Kutoka kwenye malkia kwa mtu wa kawaida. Hey. Lakini kwa nini Mungu huyu mfalme wa Ahasuero anaamua kumvua umalkia huyu Esther nani Vashti? Ni kwa sababu gani? Vashti alikuwa akielewa uteteaji wake ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaamua kugoma. Maana yake nini? Akapoteza hiyo nafasi ya kuwa malkia. Ujumbe unakupa habari ya kwamba watu wa kimwili wakiweza, watu wa mwili kuweza kushinda dhambi, tutaweza kumwona Mungu katika viwango vya juu. Sio maana ya kutiana nguvu, sio maneno ya kufarijiana. Tukiweza kushinda dhambi katika maisha yetu, tutaweza kumwona huyu mtetezi wetu. Nataka kurejea Ayubu. Naomba mtumishi wa Mungu urudi tena, unayesoma sasa hivi, urudi Ayubu 19:25 mpaka 27. Alafu nikuonyeshe kitu kingine ambacho Ayubu hakuogopa katika maisha yake, ambacho kilimsababisha Mungu uzao wake au mabinti wake. Anataja mwisho ile kitabu cha Ayubu, anasema hakuna mabinti wazuri katika nchi hiyo kama mabinti wa Ayubu. Baada ya kupoteza mabinti wake, lakini alimpa mara mbili, anasema kwenye Biblia. Mara alimzidishia mara mbili. Ni kwa sababu gani? Kuna kitu alio. Ayubu 19:25, rudi hapo mpaka 27. Alafu nikuonyeshe kitu ambacho Yesu Kristo anataka tukisikie leo.
Ayubu 19:25.
Ndiyo, soma mtoto wa Bwana.
Lakini mimi najua ya kuwa
Lakini mimi najua kuwa
mteteaji wangu yu hai,
mteteaji wangu yu hai,
na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi.
hatimaye atasimama juu ya nchi.
Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi,
Anasema baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, maana yake alikuwa ameugua majipu, ngozi yake ina magonjwa ya mtu wa Mungu.
lakini pasipokuwa na mwili wangu
Lakini pasipokuwa na mwili wangu, ishi hapo kwanza.
nitamwona Mungu.
Anasema ya kwamba ngozi yangu ijapokuwa itaharibiwa, utu wangu wa nje ujapokuwa utaharibiwa, ijapokuwa sionekani sifai, ijapokuwa mimi sio mzuri, ijapokuwa watu wanakuona wanavyokuona, lakini endapo roho yako iko safi, utaweza kumuona Bwana.
Yes, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utashangaa huko duniani una vitu vya mwili unaanza kuhangaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakubariki vitu vya mwili, usihangaike. Unaye Yesu Kristo ambaye ni mtetezi, ndio unayetakiwa umshikilie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Zaburi 20 mstari wa 7 au utasoma, anasema wengine wanataja magari na wengine wanataja nini, lakini sisi tutamtaja nani?
Farasi. Bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu.
Unaona, yaani maana yake ukiwa unamteteza ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti, ijapokuwa mwili wako utapungukiwa, ijapokuwa mwili wako utaonekana haufai, ijapokuwa ulimwengu hautakuelewa, ijapokuwa jamii haitakuelewa, lakini endapo roho yako inaye Yesu Kristo, nataka nikwambie utamuona Mungu. Kivipi? Mathayo 10:28, somea mtumishi wa Mungu. Najua mtetezi wangu yu hai. Mimi nataka mwaka huu 26 Yesu Kristo atetee kanisa la mahali hapa.
Amen.
Nataka mwaka 26 Yesu Kristo atatetea kanisa la mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mathayo 10:28, soma mtumishi wa Mungu.
Msiwaogope wauao mwili,
Anasema msiogope huo mwili,
wasiweze kuiua na roho.
wasiweze kuiua na roho.
Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu.
Anasema afadhali muogopeni yule aliyemteteza, aliyemtetea Ayubu. Elifazi anamfikia Ayubu. Hivi unajua Ayubu 22:21 anaposema mjue sana Mungu.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokuwa.
Amina. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Alikuwa akimnafikia, yamkini wewe humjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo tengeneza. Anasema msiogope unaweza kuua mwili, roho, bali mwogopeni yule anaweza kuwa mambo makuu matatu. Anaiua roho, Kristo wa Nazareti. Huyu Ayubu hakumwogopa mtu yeyote yule.
Yes, amen. Amen.
Nashangaa leo hii watu wanaogopa. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo usimwogope mtu yeyote. Hata mimi usiniogope.
Amina.
Mwogope huyo Yesu Kristo ambaye anaweza kuangamiza mwili wako, anaweza kuangamiza roho yako, na pia anaweza kuangamiza jehanamu. Lakini mwanadamu hawezi. Ndicho Ayubu alichokuwa akizungumza. Sasa anaposema kuwa mtetezi yu hai inamaanisha nini? Yeremia 29:11. Ni maandiko yanayojulikana, nataka niweke msingi, kuna mahali naelekea. Yeremia 29:11. Soma mtumishi wa Mungu. Yeremia 29:11.
Maana nayajua
Maana najua mawazo. Yeremia 29.
mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana,
Maana najua mawazo nawazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya,
ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Ishi hapo. Unajua mama ulipo si mwisho, baba ulipo si mwisho, kijana kanisa la mahali hapo ulipo si mwisho.
Amen. Amen.
Haijalishi una fedha kiasi gani, hapo ulipo si mwisho.
Amen.
Haijalishi una elimu kiasi gani, hapo ulipo si mwisho.
Amen.
Haijalishi una vitu vya kiasi gani, hapo ulipo si mwisho. Upo mwisho ambao Yesu Kristo anategemea kukupa, ambao ni uzima wa milele.
Amen.
Anasema ninajua mawazo ninayowazia nyinyi, asema Bwana, si mabaya. Yupo mtetezi anayeniwazia mema.
Yes, amen.
Wakati ndugu zangu naniwazia mabaya, Yesu Kristo anasema mwanangu nakupenda. Wakati kanisa linachukia au watu ulimwengu wanachukia, Yesu Kristo anasema nakuwazia mema. Kwa sababu gani? Anataka kunipa tumaini siku zangu za nini? Mama unalo tumaini lako, baba unalo tumaini lako, kijana unalo tumaini lako, na hilo tumaini lako halipatikani kwa mchungaji, hilo tumaini lako halipatikani kwa nabii, tumaini lako halipatikani kwa mimi nahubiri.
Amina. Amen.
Tumaini lako liko kwa Yesu Kristo pekee ambaye anakuandalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 8. Nataka tuweke msingi, kuna maana nataka nielekee. Najua mtetezi wangu yu hai. Waebrania 13 mstari wa 8. Maandiko yanayojulikana. Uangalie mtetezi Yesu Kristo ni nani?
Yesu Kristo ni yeye yule
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo.
jana na leo na hata milele.
Ishia hapo. Yesu Kristo hajabadilika. Yesu Kristo alikufa mara moja, hafi mara mbili. Yesu Kristo tunayekuhubiria leo, Yesu Kristo tunayemtangaza leo ni Yesu Kristo aliye hai. Maana anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo hata milele.
Amen.
Huyo si ndio mchungaji mwema? Huyo si ndio mchungaji mkuu ambaye habadiliki?
Amen.
Kumbe unapompokea Yesu Kristo mtetezi wako, anakupa nguvu ya kushinda mambo ulimwengu. Kwa sababu gani? Yeye ni jana na leo hata milele. Kumbe unapokuwa na Yesu Kristo ndani mwako, kuna mambo yanaweza kusimama au kuna mambo yakisimama, lakini unajua ya kwamba ni swala la muda, kwa sababu mtetezi wangu yupo amenizingira, mtetezi wangu ameweka ukingo ili kusudi nifike mahali aliponiandalia.
Amen.
Yohana 11:25. Yohana 11:25. Kama umefika soma.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
anasema mimi ndio huo ufufuo na uzima.
Yeye aniaminie mimi,
Yeye aniaminie mimi hajapokufa.
ajapokufa atakuwa anaishi.
Ishia hapo. Kuna mtu mmoja anaitwa mwana mpotevu. Nampenda sana mwana mpotevu. Mwana mpotevu bana. Wasomaji wa Biblia wanasoma hicho kitabu wanacheka sana. Yaani baada ya kucheka mwana mpotevu bana, baada ya kupewa urithi wa mali akaenda nchi ya mbali kwa ajili ya maisha starehe. Sasa mwana mpotevu alikuwa amekufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kimwili anaishi, lakini kiroho amefanya nini? Amekufa. Unajua alikufanya kiroho? Hana hofu ya Mungu. Kwa sababu baada ya kuwa nchi ya mbali kuna mambo alikuwa anafanya nini?
Lakini Yesu Kristo anataka kukupa jambo dogo siku ya leo, ya kwamba ulimwengu tunaoishi kuna watu ambao mtegemee kuwa ndio mtetezi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa sababu gani? Roho zao zishakufa. Kwa sababu gani? Mili yao maana naishi. Yesu akamwambia, alikuwa anamwambia habari ya Lazaro hiyo, ndugu yako. Yesu akamwambia, ndugu 11:23. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi hajapokufa hatakuwa anaishi. Kumbe tunapokuwa tumemwamini Yesu Kristo tuko ndani ya safina. Tunapokufa utu wetu wa nje, sio utu wetu wa nje, utu wetu wa ndani, utu wetu wa nje unapokufa, maana yake miili yetu inapata magonjwa, miili yetu inapitia vitu kadha wa kadha. Lakini utu wetu wa ndani kama umemwamini Yesu Kristo roho zetu, tutakuwa tunaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho Ayubu alichosema ya kwamba ijapokuwa mwili wangu utafanya nini? Utakufa, lakini mimi nitaenda kumuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kanisa la Mungu, nataka nikwambie siku ya leo ya kwamba mwaka 26 unatakiwa utembee ya kwamba yuko mtetezi wangu.
Amina.
Unatakiwa utembee na silaha moja wapo ya kwamba yuko mtetezi wangu. Haijalishi watakusemaje, haijalishi utapitia kipindi kigumu, haijalishi kazi haitaenda vizuri, haijalishi biashara haitaenda vizuri, haijalishi elimu haitaenda vizuri, haijalishi ndoa yako haitaenda vizuri, wewe utakuwa unajisema ya kwamba Mungu, ni kweli nimepoteza biashara yangu, ni kweli nimepoteza fursa, ni kweli nimepoteza kazi, lakini najua Mungu bado nayatetea maisha yangu. Ukiishi kwa namna hiyo, utashangaa Mungu anakupa maradufu.
Hakika.
Yuko hai, haijalishi nimeomba fedha sijapata, bado najua wakati wangu utafika, hizo fedha nitapata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimeona ndoa yangu iwe nzuri, nimeomba biashara yangu, nimeomba huduma yangu, sijaona wakati wa Mungu hujafikia. Ninaamini ya kwamba mtetezi wangu bado yuko kazini, huko wakati mambo yote yatakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tuende katika kiini cha somo ya leo ili kusudi tuweze. Hiyo ilikuwa ni mwanzo wa somo. Warumi 8:31 tunaanza sasa. Yupo mtetezi wangu aliye hai. Warumi 8:31 mpaka 39 tunaanza. Warumi 8:31. Leta ufahamu wako kabisa ili tuende kuangalia kwa ufupi kabisa jinsi ambavyo Mungu anaenda kututetea. Warumi 8:31, soma msomaji mpaka 39.
Rumi 8.
31 mpaka 39.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio. Ndio.
Rumi 8:31.
Mpaka 39.
Basi tuseme nini juu ya hayo?
Basi tuseme nini juu ya hayo?
Mungu akiwako upande wetu,
Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe,
Yeye asiyemwachia mwana wake mwenyewe,
bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote,
bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote,
atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye?
atakusanya kukirimia mambo yote pamoja naye?
Ni nani atakayewashitaki wateule wa Mungu?
Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu?
Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki.
Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki.
Ni nani atakayewahukumia adhabu?
Ni nani atakayehukumia adhabu?
Kristo Yesu ndiye aliyekufa,
Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu,
naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu,
naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea Yesu Kristo.
tena ndiye anayetuombea.
Endelea.
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Huyu ni Mtume Paulo. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Je, ni dhiki au ni shida au ni adha au ni njaa au ni uchi au ni hatari au upanga?
Je, ni dhiki au ni shida au ni adha au ni njaa au ni uchi au ni hatari au upanga?
Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana,
Kama alivyoandika ya kwamba anasema kwa ajili yake tunauawa mchana kutwa,
tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa,
Lakini katika mambo hayo yote
lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Mpaka 39, mtumishi wa Mungu.
Amen. Wala
Wala
39.
39, endelea kwa 39 ya kwamba Kristo Alikufa na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Anatuombea vipi? Tunapopeleka mahitaji yetu, kwa kweli mtetezi anayepeleka katika mtiririko mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lipi lianze, lipi lifuate, lipi la mwisho? Mstari wa 36 anasemaje? 35. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Anazungumza na mtu ambaye hana Yesu Kristo, Mtume Paulo. Anazungumza na mtu ambaye hajamwamini Yesu Kristo. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Mtume Paulo anazungumza karibia mateso ya Ayubu yale yale ya kupoteza watoto na nini. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni ziki moja au shida au adha au njaa au uchi au hatari au panga? Mambo makuu sana. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Leo kupitia njaa. Mwisho mtetezi alivyo hai anasema ziki nitakuonyesha mwisho kabisa, hebu niache. Hadha nitakuonyesha mwisho, niache. Uchi nitakuonyesha mwisho, niache. Hatari nitakuonyesha mwisho. Kuna kitabu nitakisoma mwisho, nitakuonyesha mambo. Kwa nini Yesu Kristo anataka tumjue? Kwa sababu anajua kwamba tukimjua yeye hupo ushindi tutaupata. Wasomaji wa Biblia mnajua aliyeshindana na Yesu, aliyeshindana na Mungu. Wangapi anajua nitajia aliyeshindana na Mungu akamshinda kwenye Biblia? Aliyepata ushindi Yakobo, amjue Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua alishindana na Mungu na wanadamu akashinda. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Hupo ushindi ambao utakuwa ukitegemea Yesu Kristo wakati wa matatizo yote. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Nataka tuseme maneno kanisa la Mungu kwa imani, kwa sababu tuko katika ujumbe kwamba tuwe mtetezi wetu yuko hai. Tutasema sote kwa pamoja. Nitahesabu 1, 2, 3. Tutakuwa sauti zetu. Tunasema tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye alitupenda mwaka 2026. 1, 2, 3. Tuanze. Shinda zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda mwaka 2026. Turudie mara mwisho kanisa la Mungu. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda mwaka 2026. Amini ushindi ushaupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauna haja kutabiriwa. Amini ya kwamba ushindi mwaka ushaupokea. Kwa sababu gani? Unaye Yesu Kristo aliye mtetezi. Na huo ushindi unaupokea kwa sababu gani? Umemwamini Yesu Kristo amekutoa kwenye dhambi. Umemwamini Yesu Kristo amekutoa kwenye uovu. Kwa hiyo amini ya kwamba ushindi ushaupokea katika maisha yako. Mstari unaofuata anasemaje? Kwa maana nimekwisha kujua hakika kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala walioko wala watakaokuwako wala wenye uwezo wala walio juu wala walio chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Yesu Bwana wetu. Upendo. Yesu Kristo anakuwa kwa mtetezi, unajua kwamba anakupenda kwenye maisha yako. Mama, baba, kijana unanisikia, ukitaka ufanikiwe kwenye maisha yako, acha kujihukumu, acha kujidharau.
Amina.
Sio kwamba unajisifu unajiinua, wewe sema Mungu ananipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukiishi kwa Kristo akisema Mungu anakupenda, unatoboa maisha kuanzia kiroho hata kimwili. Sasa watu wanakuta, hivi mimi nitaweza kuomba? Hivi mimi nitaweza kufunga? Hivi mimi nitaweza kupata hata mali? Hivi mimi nitaweza kuvuka katika kipindi? Ushampunguzia credit Mungu, ushampunguzia vitu vya kusaidia. Kwa sababu anasema wala cheo wala vitu wala kiumbe chochote kile hakitatutenga na upendo wa Yesu Kristo. Kumbe ninapokuwa kwenye maisha yako, unapokuwa kwenye maisha yako ukamtazama Yesu Kristo wa Nazareti katika maisha yako, kuna mambo anaenda kukupigania. Tumalizie vitabu viwili alafu twende kuomba mchana wa leo. Kitabu cha Ibrania 7:23 nisomee. Nataka tumalize muda huu alafu twende kuomba. Waebrania 7:23 hadi 28 tumalizie twende kuomba.
Waebrania 7:23.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Ndiyo.
Tena wale walifanywa makuhani
Wale walifanywa makuhani
wengi kwa sababu
wengi kwa sababu
walizuiliwa na mauti wasikae.
walizuiliwa na mauti. Walifanya nini? Awali makuhani wa Agano la Kale walikuwa ni wengi sana. Manabii walikuwa ni wengi, Elia, Yeremia, watu walikuwa ni wengi manabii. Lakini wote walifanya nini? Walikufa. Hakuna kuhani sasa hivi anaishi. Wote walifanya nini? Walikufa. 24, endelea kwa Mungu anasemaje?
Bali yeye kwa kuwa akaa milele,
Bali yeye kwa kuwa akaa milele,
anao ukuhani wake usioondoka.
anao ukuhani wake usiondoka. Ishia hapo kwanza. Yesu hafi tena. Sio maneno ya kufariji. Hata mwezi wa 4 si mwaka tumeuanza, tutakuwa tunakumbuka kufa kwa Yesu ambayo iko kwenye kilingi. Lakini Yesu hafi tena, ashakufa. Yesu Kristo hana msimu tena. Yesu Kristo yuko hai na ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, yuko anatuombea. Tumalize.
Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao
Naye kwa sababu hii aweza kuokoa kabisa wamjao Mungu kwa yeye.
kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee.
Yu hai siku zote ili awaombee. Na kitabu cha Ayubu anasema ninajua mtetezi wangu yu hai. Na hapa maneno ya Yesu Kristo anazungumza kitabu cha Waebrania 7:25, anasema kwa sababu hii haweza kuokoa kabisa wao wamjiao Mungu, wao wamjiao Mungu, wao wamtumikiao Mungu, wao wanaomwabudu Mungu, wao wanaomheshimu Mungu. Anasema ya kwamba kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Ayubu alikuwa akisogea mbele za Mungu. Ayubu alikuwa akisogea mbele za Mungu, hata akiwatakasa watoto wake, hata akitoa sadaka ya familia yake, lakini alijua ya kwamba yuko Mungu aliye. 27, 26 na 27, tumalizie mtu wa Mungu, soma
Ebrania.
Waebrania 7:26.
Maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii,
Maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii,
aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu,
aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu,
asiyekuwa na waa lolote,
asiyekuwa na waa lolote,
aliyetengwa na wakosaji,
aliyetengwa na wakosaji,
aliyekuwa juu kuliko mbingu.
aliyekuwa juu kuliko nini?
Mbingu.
Ishi hapo. Huyu Yesu Kristo ambaye tunakuhubiria kila kutako leo, huyu Yesu Kristo anayemsikia hakuwahi kufanya dhambi, sote tunajua. Hakuwahi kuwa na kasoro, hakuwahi kuwa na makosa. Kwa hiyo huyu ndiye atakayekuwa mtetezi wako. Huu mwaka 26 sitegemea kwamba uhangaike, sitegemea mwaka huu kwamba uone kazi imepotea, uone fursa imepotea, uone ndoa haiendi vizuri, uanze kulia, uanze unatakiwa uingie kwenye maombi, useme na ijulikane, wewe Mungu wa Isaka, wewe Mungu wa Yakobo, wewe Mungu wa Ibrahimu, tenda jambo katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa umwambie Mungu.
Amina.
Wakati Elia anatazama wale manabii wa Baali 450 wanaomba kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanajikatakata. Ilipofika zamu ya Elia, unajua alisemaje? Hakutaka maneno mengi. Sisi watu kama Mungu, watu wa kimwili hawezi kutuelewa. Watu wa mwilini hawezi kukuelewa hata siku hii. Na ukilazimisha watu wa kimwili wakuelewa utapotea. Nakwambia mama, baba, kijana, ukitaka watu wa mwilini wakuelewe maisha yako utapotea.
Amen.
Mimi nimejifunza hilo jambo.
Kweli. Amina.
Kwa sababu gani? Mungu anasema mambo ya mwilini yanajulikana, mambo ya roho yanajulikana kwa mambo ya watu nini? Sisi tunajua mtetezi wetu yu hai kwa sababu gani? Tuko mwaka 26, tuweze kufanikisha kiroho na pia tuweze kufanikisha kimwili. Lakini tunapopambana kufanikisha kiroho, huwa kuna vitu vinaingia pale. Lakini anapojitokeza kwamba unataka kufunga tufungi, tunataka kusoma neno tusomi, kuna nguvu zinazotufatilia. Tunazidi kusema kwamba yuko Mungu aliye hai ambaye atatutoa kwenye hiki kipindi kigumu tunachokipitia katika maisha yetu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitabu cha mwisho alafu tuende kuomba. Noti itakusaidia mtu wa mwisho, ni ya mwisho. Kuwa na mtetezi Haimaanishi kutopitia shida au changamoto, bali kutopotea ndani ya shida au changamoto.
Yes, amen.
Nimezungumza kitabu cha Rumi pale, nikasema tuache ile njaa, shida nitazungumza mwisho. Kuwa na mtetezi ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Kuwa na mtetezi ambaye ni Mungu aliye hai. Haimaanishi mama, haimaanishi baba, haimaanishi vijana wanasikia ya kwamba utapata shida au utapitia changamoto yoyote katika maisha yako, bali hautopitia, hautopotelea katika hiyo shida au changamoto. Yohana 16:33, alafu twende kuomba. Yohana 16:33, ya kwamba kuwa na mtetezi haimaanishi kupotea, kutopitia shida au changamoto, bali kutopotelea ndani ya shida au changamoto. Narudia, kuwa na mtetezi haimaanishi kutopitia shida au changamoto, bali kutopotea ndani ya shida au changamoto. Yohana 16:33, alafu twende kuomba. Soma andiko la mwisho, mtu wa Mungu.
Anasema hayo nimewaambieni, mpate kuwa na amani ndani yangu.
Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu.
Ulimwenguni mnayo dhiki,
Ulimwenguni mnayo dhiki.
lakini jipeni moyo,
Angalia Yesu Kristo, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
mimi nimeushinda ulimwengu.
Anasema nawaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki nyingi, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Neno jipe moyo maana yake ni kuwa jasiri, nipo Yesu. Mchana nataka tuende kuomba. Yamkini umefika mahali ambapo unahitaji msaada. Yamkini umefika mahali unajiuliza itakuwaje. Yamkini mwaka huu unajiuliza kwamba mwaka huu itakuwaje. Nataka niseme ya kwamba yupo mtetezi ambaye ni Yesu Kristo. Mahali ulipo utaenda kuweka wimbo wa kuabudu. Baada ya kuweka wimbo wa kuabudu, utaenda kumwambia Mungu akushike mkono mwaka huu. Utaenda kumwambia Mungu akushike mkono mwaka huu. Utamwambia Mungu akushike mkono mwaka huu. Usitoke mkono mitupu. Iwe ni eneo la biashara, Mungu akushike mkono. Iwe ni katika maisha yako ya huduma, Mungu akushike mkono. Iwe ni maisha yako ya utumishi, Mungu akushike mkono. Iwe ni maisha yako ya elimu, Mungu akushike mkono. Umwambie Bwana, naomba mwaka huu nisitoke mkono mtupu. Utaenda kuomba kwenye hiyo hitaji, na pia utamwambia Mungu hawezi kukutetea. Kwa hiyo kuomba kuabudu, baada ya wimbo wa kuabudu tutaenda kuomba. Tazama na mikono yako juu. Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, tazama, asante Bwana, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Mshukuru Mungu kwa ajili ya neno la leo mahali ulipo, na baada ya kumshukuru Mungu, mwambie Mungu akushike mkono, mwambie Mungu akushike mkono. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Baba, tunakuinua na kukutukuza Yesu Kristo. Asante kwa neno lako la uzima lililohubiriwa tarehe 18 ya mwezi wa kwanza. Asante kwa ajili ya neno lako la uzima. Yesu Kristo ni mtetezi wa maisha yetu. Wewe ni mtetezi wa mama yule, wewe ni mtetezi wa baba yule, wewe ni mtetezi wa kijana yule. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakushukuru, maana umezidi kututetea, maana umezidi kutuongoza, maana umezidi kutuonekania. Wewe ni kama niko, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa Bwana. Tunakushukuru kwa neno lako, tunakushukuru.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako la siku ya leo. Tunasema asante Yehova Rafa, tunasema asante Yehova Adonai, tunasema asante Yehova Shaddai. Yesu Kristo, asante kwa neno lako ambao mama alipokea, asante kwa neno lako huyo baba alipokea, asante kwa neno lako huyo kijana alipokea. Yesu Kristo, tunaomba tushike mkono. Omba mama mahali ulipo, omba baba mahali ulipo, kijana, zidi kumwita Mungu kama kushike mkono, toke mikono mitupu, maana yeye ni mtetezi, maana yeye ni mtetezi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba tushike mkono, Baba tushike mkono. Mwaka 26 ninaomba tushike mkono. Yesu Kristo mfalme wa amani, tusitoke mikono mitupu. Mwaka tukafanikisha kiroho, mwaka tukafanikisha kimwili. Yesu tushike mkono katika eneo la huduma, tushike mkono Bwana katika eneo la utumishi, tushike mkono Bwana katika maisha ya familia, tushike mkono Bwana katika biashara, katika kazi, katika elimu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Huo mkono wako Bwana, huo mkono wako Bwana, mshike mama yule, mshike baba yule, mshike kijana yule. Yesu kamtetee, Yesu kamtetee, Yesu kamtetee. Oh, mwaka umtetee mama katika familia yake, mtetee huyo mama katika biashara yake, mtetee huyo mama katika ndoa yake, mtetee mama katika afya yake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba tetea baba yule, Baba tetea kijana yule, Baba tetea maisha yangu. Oh Mungu nitetee. Oh mwaka usiwezi kukubali, oh mwaka siwezi kukubali, maana wewe umtetezi, maana wewe utetezi wa Yesu Kristo wa Nazareti. Maneno sitakubali juu ya kanisa la mahali hapa kwa ajili ya kutuangusha, maana wewe ni mtetezi. Hayo malango ya kushimo hayataweza kusimama, maana wewe ni mtetezi. Hizo roho za kichawi, laana na maagano, tuweke katika maisha yetu, tuweke katika maisha yetu. Baba nenda pamoja nasi, omba Mungu aliye pamoja na wewe, anapokutetea mwambie aliye pamoja na wewe. Mwaka 26 omba mahali ulipo, omba mama, omba baba, omba kijana, omba mahali ulipo, omba Yesu akutetee, omba Yesu akutetee. Yesu Kristo omba akutangulie, omba Yesu aliye pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Angalia Ayubu anasema, Ayubu 15:25 anasema ninajua yupo mtetezi wangu yu hai, nami Yesu Kristo anajua juu ya kanisa la mahali hapa, wewe ni mtetezi, wewe ni mtetezi, wewe ni mtetezi, wewe ni kiongozi, wewe mchungaji mwema, wewe ni kuhani mkuu, wewe ni mtakatifu wa watakatifu, wewe ni Yesu uliyekufa. Hiyo damu yako Bwana ipite mahali hapa na kusafisha kila kinachozuia tusisonge mbele. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Baba nenda pamoja nasi wiki baada ya wiki, nenda pamoja nasi mwezi baada ya mwezi, nenda pamoja nasi siku baada ya siku, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hizo roho za vifo, hizo roho za ajali, sadaka na kafara, madawa yao, mitego yao, haya itasimama katika familia yangu, haitasimama katika familia mama yule, haitasimama kwa ajili ya kijana yule. Hayo magonjwa hayatasimama maadamu Yesu ni mtetezi, maadamu Yesu ni mtetezi, maadamu Yesu ni mtetezi. Utamtetea ugonjwa unaomtesa, utamtetea maradhi unaomtesa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba tupiganie vita, omba, omba Mungu akupiganie vita. Kitabu cha Zaburi 55 mstari wa kwanza mpaka wa 6, Daudi anaomba anasema, Bwana utete wanateta pamoja nami. Mwambie Mungu atete na maadui zako, mwambie Mungu atete pamoja nao, mwambie Mungu akusaidie, mwambie Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunajua Mungu Sogea karibu na madhabahu ya Mungu, inua mikono yako juu. Fuatisha maneno yafuatayo. Damu ya Yesu inapita. Waanze kumwachilia. Waanze kumwachilia. Umemtesa miaka mingi. Damu ya Yesu inapita. Damu ya Yesu inapita. Damu ya Yesu inapita. Damu ya Yesu inapita. Acha mwachie maisha yake. Mwachie maisha yake. Yupo mtetezi. Yupo mtetezi. Yupo mtetezi. Yupo mtetezi. Anza kumwachilia. Anza kumwachilia. Anza kumwachilia. Anza kumwachilia. Kwa damu ya kondoo. Kwa damu ya kondoo. Kwa damu ya kondoo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fuatisha maneno hayo ukiwa mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Paza sauti mama, baba, kijana, paza sauti. Mimi naamini mwaka huu Yesu anaenda kututetea. Ninaomba paza sauti na kuomba mtu wa Mungu. Na inua mikono yako juu, hii madhabahu ya Mungu. Hii sio madhabahu ya kanisa lolote lile. Hii sio madhabahu ya mchungaji Davis. Hii ni madhabahu ya Mungu ambaye siku ya leo neno limehubiriwa. Paza sauti yako uone kama kwenda kutetea. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako siku njema leo.
Bwana Yesu, niko mbele zako siku njema ya leo.
Bwana Yesu, ninaomba mahali nilipokukosea unirehemu Mungu.
Bwana Yesu, naomba nilipokukosea unirehemu.
Ninaomba kuanzia siku ya leo uyatetee maisha yangu kuanzia ngazi ya kiroho mpaka ngazi ya kimwili.
Ninaomba kuanzia siku ya leo uyatetee maisha yangu kuanzia ngazi ya kiroho mpaka ngazi ya kimwili.
Bwana Yesu, nitetee dhidi ya uchawi, dhidi ya uganga, dhidi ya laana na dhidi ya magano.
Bwana Yesu, nitetee dhidi ya uchawi, dhidi ya uganga, dhidi ya laana na dhidi ya maagano.
Bwana Yesu, nyosha mkono wako mwaka 26 nikakuone ya kwamba wewe ni Mungu uliyenishindia zaidi ya kushinda.
Bwana Yesu, nyosha mkono wako mwaka 26 nikakuone ya kwamba wewe uliyenishindia zaidi ya kushinda.
Ninakushukuru kwa maana umenipokea na pia umenitetea.
Ninakushukuru kwa maana umenipokea na pia umenitetea.
Amen. Shangilie Yesu kanisa la Mungu. Chukua sadaka yako mahali ulipo kabla uwepo wa Mungu hujapotea.